Karibu kwenye simulizi ya leo ambayo ni kuhusu mwanaume aliyetekwa afichua ukweli kuhusu aliens. Endapo uko mpya kwa channel yetu, tafadhali waweza kusubscribe kwa channel yetu ili kufikia wengi na tukipost video uwe wa kwanza kupata hadithi na matukio mbalimbali kwa Kiswahili. Shukran. Mwanzoni mwa Februari 1989, mwanamume mmoja aliingia kwenye gari lake katika mji aliozaliwa wa Rotorua na kuelekea mji wa Auckland, New Zealand. Safari ya kutoka Rotorua hadi Auckland ilichukua saa 3 ambayo ni kawaida. Alipofika alikoenda alikutana na ucheshi na huzuni, furaha, wasiwasi na kila aina ya hisia chanya kutoka kwa watu waliomsalimia. Hata polisi walizunguka kumuona. Alichanganyikiwa na huyu mtu. Hadhi ya mtu mashuhuri, aliuliza rukus nzima ilikuwa nini kuhusu, na ndipo alipoambiwa hivyo alikuwa amepotea kwa 10 siku. Jinsi safari ya saa 3 iligeuka safari iliyochukua siku 10 ilikuwa hii swali kwamba tu mtu Alec Newald aliweza kujibu. Shida pekee ilikuwa kwamba Alec hakujua alikuwa wapi au jinsi alivyokuwa amepotea kwa siku 10. Siku ambazo wanafamilia wenye wasiwasi waliuliza pale alipokuwa, hakuweza toa jibu la kueleweka juu yake. Alianza kuteseka sana, maumivu ya kichwa, uchovu na shida ya kuzingatia. Hii ilianza kuwa kawaida kwa Alec hadi akaanza kukumbuka kidogo, na mwisho akakumbuka kilichotokea, na ufunuo wake ulishtua sio familia yake tu bali ulimwengu wote unageuka. Nje Alec alitekwa nyara na wageni. Nilikuwa nikiendesha gari dakika moja na kilichofuata mimi gari halikuwepo mahali popote niliona, na sikuhisi kama nilikuwa na mwili kwa kweli. Huko ndiko kifo. Mandhari inakuja ndani yake, nilihisi kabisa kana kwamba nimewekwa kupitia jokofu. Nadhani nilieleza hilo kwenye kitabu. Nilihisi kama sehemu zote ngumu zimekuwa baridi nje, na hapa nilikuwa katika aina ya mng'ao kama mzuka, chombo kinachozunguka kwa kasi bila kugusa ardhi na kutokuwa na kuta ya maandishi yoyote karibu yangu. Katika pembezoni nafasi kubwa na kila kitu kilikuwa cha aina yake. Kwa mbali kulikuwa na aliens, vyombo, na hayo yalikuwa mahojiano ambapo alielezea kutekwa kwake Alec. Awali walidhani amekufa na hivyo roho yake ilikuwa ikitoka katika ulimwengu huu kwenda mwingine na kuangalia. Ajabu, viumbe vilionekana mbele yake. Kwanza alidhani ni mizimu, lakini walionekana wa ajabu sana. Kwa wazo hilo ya mizimu halikuonekana kuwa sawa. Viumbe walionekana wembamba sana, wako wastani, warefu na walikuwa na vichwa kubwa na macho makubwa na miembamba sana ikilinganishwa na wanadamu. Nyuso zao zilikuwa kubwa zaidi, ndivyo ilivyokuwa. Akagundua kuwa hawa ni aliens. Hivi ndivyo wanavyoonekana, ingawa wao hawakusema chochote kwa midomo yao. Alec aliweza kuhisi katika kichwa chake sawa mbali kama walikuwa telepathically kuzungumza, na akamkaribisha. Akasema, mimi ndiye mteule mlezi wa sehemu hii, chochote kile unahisi unaweza kuhitaji tutatengeneza. Kaa nasi kwa kupendeza zaidi, uliza na mimi nitafanya niwezavyo. Kuipatia suti hiyo umepewa, utafanikiwa. Inawezekana utuelewe sisi na sisi tukuelewe wewe, ndivyo alivyosema mmoja wa aliens kwake mgeni. Akamwambia hataki kumzuia Alec kama alitaka kuondoka, lakini alitumaini kubaki kwa sababu walikuwa tayari kushiriki maarifa mengi kuhusu vizuri kila kitu cha kuongoza sisi. Baada ya kukutana huku, alipelekwa mji wao ambao Alec alielezea katika yake kitabu kama kuwa nadhifu na kubwa, kwamba yeye hawakuweza kufanya yao mipaka. Ndiyo aliandika kitabu kuhusu yake uzoefu unaoitwa Coevolution and Adventure Interplanetary. Utafutaji wa haraka kwenye Google na utaona ni wapi unaweza kununua kitabu na kusoma zaidi juu yake adventure na uzoefu. Maelezo ya Alex ya mgeni mji alifanya jengo duniani onekana mdogo. Ndani kulinganisha kunaweza kuwa kubwa zaidi miji hapa duniani, lakini nilikotoka mahali hapa pangeondolewa pakubwa sana, kubwa ilinyoosha pande zote mbili. Kufuata ukanda wa pwani nje ya mstari wangu ya kuona hapo ilionekana kuwa nyembamba tu, ukanda wa ardhi ambayo haikuwa pwani au jangwa na jiji lilikuwa limefungwa ndani. Ni jambo la mwisho kwa kweli kufanya athari juu yangu. Ilikuwa ukosefu wa mrefu majengo kuokoa kwa mnara isiyo ya kawaida au mbili na utawala wa duara ndogo. Maumbo kati ya machache makubwa yenye umbo la piramidi, ujenzi walionekana kutengenezwa kutoka kwa nyenzo ambayo ilionekana kama glasi iliyotiwa rangi au plastiki isiyo na uwazi. Sikuweza kabisa kuona apeti ya haya.
Majengo kutoka mahali pangu pazuri, lakini baadaye nilipaswa kupata kwamba walikuwa iliyofunikwa na mnara wa ond au antena. Mpangilio wa urefu wa mnara imeongeza takriban 25% kwenye urefu wa jumla wa jengo. Kila jengo kwa upande wake ilikuwa yapo na nini naweza tu kuelezea kama balbu kubwa katika yake kitabu. Alec alifanya michoro ya jengo aliona, aliendelea na juu ya usanifu wa majengo aliyoyaona, hata kuelezea nyumba na chumba yeye alikuwa anakaa ndani, na alipigwa na butwa uzuri, lakini kuona sio jambo kuu. Sababu ya kutekwa nyara ilikuwa ni kwa ajili yake wageni kumpa maarifa hivyo kwamba katika kugeuka angeweza kupita hivyo hivyo maarifa kwa wengine. Kulingana na wageni, historia ya dunia ina mengi ya hadithi ambazo hazijawahi kuambiwa, habari nyingi kuhusu ukweli wa dunia. Historia sasa inalindwa kwa uangalifu na kikundi kidogo cha madhehebu yaliyofichwa ambayo ni hai kutunza habari hii kutoka kuwafikia wananchi. Wakati wa kusoma hiyo sehemu, nisingedanganya, ina maana kwangu kuna mambo mengi. Ulimwengu wetu ni wachache tu waliochaguliwa wanajua kuhusu, na umma umeachwa tu kujaza mapengo kwa bora yao uwezo. Hata hivyo, madhehebu haya hayakuwa daima siri. Walipopewa hii habari, mpango wa awali ulikuwa habari hii ya zamani kuwa pamoja na kila mtu, lakini nadhani mipango ilibadilika. Mgeni alizungumza juu ya aina mbili za jamii ya binadamu, Homo sapiens na Cro-Magnon. Inaonekana wote Homo sapiens na spishi za mtangulizi wa Cro-Magnon zilikuwa iliundwa na wanadamu karibu miaka 70,000 iliyopita. Vipande vya Cro-Magnon puzzle walikuwa kuweka pamoja. Magnon Chrome haikuwa kwanza humanoid kwamba aliishi duniani, lakini ndiyo ilikuwa ya kwanza iliyoundwa kuwa mpokeaji au chombo ili kiumbe wa pili asiye na mwili angeweza kuishi nayo na uzoefu wa kimwili kupitia yake. Mwenyeji wa umbo thabiti wa mwili wa nje. Unajua jinsi gani karibu kila dini duniani inaamini kwamba mwili ni tofauti na roho, au Ukristo wa nafsi unaamini katika kuokoa nafsi yako na si kuruhusu yako mwili au mwili wako ndio utaongoza maisha yako. Hiyo inatumika kwa Uislamu na ndio maana wengine watu wapotovu huipotosha ili kuwafanya watu kujiua kwa mabomu, kwa sababu wanaamini yao nafsi zitakombolewa na kwamba hivi mwili sio kitu zaidi ya chombo. Maisha yetu halisi huanza baada ya Doomsday. Hivyo haya si maisha yetu halisi. Dunia hii ni paradiso kwa wapagani na kuzimu kwa Waislamu. Tunahitaji tu kuwa mgonjwa, ambayo ni karibu kitu kimoja. Kwamba wageni walikuwa wakimwambia Alec baada Magnon kunguru walitengeneza spishi mpya ili waweze kukumbuka kila kitu, ilihifadhiwa kwa ajili yao na kuitumia wakati wowote wakati ujao. Hiyo ni akili yake. Uwezo ulikuwa tayari umeundwa kikamilifu na haikuhitaji uboreshaji wowote zaidi au mabadiliko ya mageuzi katika hatua hiyo. Maarifa yote ambayo ingekuwa milele zinazohitajika na mbio hizi hadi nyingine, hatua ya mageuzi ilikuwepo tayari sayari na katika ulinzi wa wadhamini ambao Alec anaamini kuwa ndio Homo sapiens. Mgeni mmoja aliyefichua zaidi wa habari hii alikuwa mgeni wa kike anayejulikana kwa jina la Zena. Alimwambia Alec jinsi baadhi ya watu wake walikuja duniani, jinsi wengine walibaki nyuma huku wengine wakiendelea. Hata piramidi au urithi wa zamani aliachwa na baadhi ya mababu zake. Tusaidie kutuamsha wakati ufao. Anazungumzia jinsi dunia ilivyo maalum na nzuri, na kwa sababu hiyo huko ni nguvu nyingi za nje zinazotamani dunia kwa madhumuni yao wenyewe. Katika hili muda wa kusoma kitabu niliendelea kukiona upande wa giza kutoka vichekesho vya DC au Loki kutoka Marvel's Avengers. Jambo moja la kusisimua yeye alishiriki na kunifanya nikishangaa ilikuwa kuhusu nguvu ya giza ambaye alikuja duniani. Giza, nguvu ilitaka dunia yenyewe na ikapata, kwa vile kulingana na Zena nguvu ya giza bado yuko miongoni mwetu. Baada ya nguvu hii kushinda, sayari yako iligundua kuwa ingekuwa na mapambano ya kuendelea juu ya mikono yake kwa ajili yako. Haukuwa kama ulivyo sasa, ulikuwa unaendelea vizuri, njia yako ya kutaalamika na sana, ulikuwa msingi wa kiroho wenye nguvu, karibu nguvu kama nguvu hii yenyewe. Ilibidi akudanganye ili akushinde, na ulipokuwa chini ilibadilisha yako, tengeneza muundo wako wa na ndani ukweli. Ilikulemaza na kukudumaza na kukurudisha nyuma maelfu mengi ya miaka. Alikufanya kuwa hivi ulivyo leo, ni sehemu tu ya ukuu wako. Inaweza kuwa kwako bado haujakamilika kupona, na ikiwa nguvu hiyo ina njia yake. Huwezi kamwe kwamba nguvu inajulikana wengi kama nguvu ya giza, kwa kuwa ni hakika ni adui wa mwangaza katika hewa ambayo unapumua na kila mahali kuhusu wewe imejipanga yenyewe kwa sayari, na sasa unasoma Sehemu hii sikuweza kujizuia kuteka tena kufanana kati ya tamaduni mbalimbali ambayo ilizungumzia jinsi wanadamu walivyoendelea, walikuwa katika siku za nyuma, lakini vita, tamaa na mioyo ya giza ya wanadamu ilitufanya tupoteze hivyo sana. Biblia inazungumza kuhusu jamii ya watu wanadamu ambao walikuwa wa juu kuliko kila kitu mpaka tukio la Apple na mgeni huyu aliunga mkono toleo lake mwenyewe sana. Simulizi za kutisha zilishirikiwa. Kati ya hizo mbili alizungumza chini ya maji ambapo yeye na watu wake kuishi duniani na pia jinsi alivyo katika kuwasiliana na watu walio katika kugawana madaraka, maarifa ili kushiriki nao watu wengine, lakini wakaona kuwa idadi ya watu haikuwa tayari kwa ujumbe. Kama siamini chochote katika hili hadithi, naamini sana kwamba moja tena simulizi nyingi za kuvutia na ushahidi unaodhaniwa na ukweli unaokufanya kuuliza mambo mengi ambayo siwezi kufunika, zote zingefanya video hii kuwa njia ndefu kuliko inavyopaswa, lakini unaweza kupata kitabu mwenyewe na uendelee kusoma hatimaye. Baada ya mijadala mikali, masomo ya historia ya utalii wa muda mfupi na hupanda chombo cha anga za juu ndio alikuwa kupewa safari katika chombo cha angani na pia mazungumzo marefu kuhusu ngono ndiyo hivyo. Pia alizungumza kuhusu alirudishwa dunia kwa eneo lile lile alilokuwa hapo awali. Utekaji nyara huu ungeeleza kwa nini yeye alihisi muda haukupita, kwa sababu yeye alikuwa kwenye gari moja, lakini kiuhalisia yeye alikuwa ametumia siku 10 tu kwa sayari ya aliens. Wakati Alec alitoa kipande kidogo tu ya habari hii kwa umma, nini kilichotokea kwake baadaye haikuwa fupi ya filamu ya kusisimua. Hapakuwa na maneno ambayo inaweza kuelezea matukio ambayo kilichotokea kwake karibu na polisi yule sis. Wanasayansi CIA, kila mtu alitaka kujua kuhusu wageni hawa. Alec alizungumza kuhusu na hawakuwa wakiuliza vizuri. Alianza kuona mambo aliyokuwa nayo, kufuatwa gari lile ambalo hajawahi ilionekana hapo awali ilikuwa imeegeshwa ghafla mwishoni mwa mtaa wake, nyumba mbili tu mbele yake. Aliamua kuhamia mahali na mazingira mapya, lakini bado alifuatwa. Wasipoweza kumfuata tena, waliamua kufanya wasiliana naye na kumuuliza maswali. Wakati mmoja alishutumiwa hafifu kuwa nazi kwa sababu tu ya baba yake. Ukoo unaweza kufuatiliwa nyuma Ujerumani. Wakati huo huo ameishi New Zealand maisha yake yote. Ni mashtaka ya kuchekesha kwa Alec. Wakati huo walisema wanaweza kufanya maisha sana wasiwasi kwangu ikiwa ningekuwa bila ushirikiano. Hata hivyo hakufanya hivyo, kuonekana kuwa kitu chochote wangeweza kufanya. Mimi katika hatua hiyo hivyo nikasema asante sana sana kwa wenye urafiki, ushauri na kufunga mlango katika nyuso zao. Hilo lilikuwa kosa lingine kubwa kwangu sehemu, na ilikuwa ni ghafla. Alex, maisha inaonekana kwenda kutoka moja mbaya, uzoefu kwa wengine, yote yaliyowekwa na haya taasisi. Alec alikuwa muuza magari angalau hadi 1987 hadi ajali ya soko la hisa haikufanywa tena, kwamba biashara yenye faida katika New Zealand hata ingawa hakuwa tena moto yenye leseni, muuza magari kwa kila sekunde bado angenunua na kuuza gari isiyo ya kawaida. Faraga. Siku moja alikutana na bwana mmoja huko mnada maarufu wa magari huko Auckland City. Alisema jina lake ni Jeff Wright na kwamba alikuwa na upatikanaji wa Kijapani wa bei nafuu, mitumba kutoka nje ya magari ambayo yalikuwa hisa ya jumla ambayo haikuwa hivyo inahitajika au ilizidiwa kwa muuzaji mahitaji yake, na alikuwa anatafuta kuiuza. Hakukuwa na sababu ya Alec kutilia shaka kile Jeff alisema, na baada ya baadhi uchunguzi juu ya mwisho wa Alex uliamua Jeff alisema ukweli, hivyo akaingia ndani biashara na Jeff walifanya kazi pamoja kwa miezi 9. Jeff angepiga Alec kila alipokuwa na gari ambalo yeye alifikiri anaweza kuwa na nia ya kununua, wakati mwingine angenunua mara nyingine. Kama hakuwa na pesa Alec angekuwa nayo wageuze. Alec alijua kuwa huu ni mtego ili kumweka inaonekana magari Jeff alikuwa akisambaza Alec zote ziliibiwa, au ndivyo ilivyoonekana mahakamani hapo. Magari 6 yalihusika katika usanidi huu. Polisi walipata shauku juu ya yote, kwamba walijaribu hata kumshtaki kwa magari ambayo hayakuibiwa, lakini aliibiwa. Katika shida ambayo ilikuwa kamili kwa ajili ya mashirika yamefanya haki, kazi nzuri kwa ujanja. Wacha nipige kitoweo juu ya mambo kwa muda mrefu kabla walinitembelea tena, ilikuwa kama wewe. Tunatarajia kushirikiana na tutarekebisha mambo yanakuhusu na polisi. Nilidhamiria kuwapanda.
Mwisho Alec bado alikuwa mkaidi na kesi yake ambayo haifai kudumu zaidi ya miezi 6 ilichukua hadi miaka 2 na kufikishwa mahakamani mara kwa mara zaidi ya 20 in jumla. Watu hawa walikuwa makini na ilionekana kuwa na uwezo wa kufikia kila kona ya maisha yangu. Kulikuwa hakuna shaka walikuwa wamefanya aina hii ya kitu hapo awali, lakini kwa nani na kwa sababu zipi, vipi? Wengi kabla yangu walikuwa wameteswa. Hatima hiyo hiyo nilikuwa nikipoteza imani nayo haraka, kila sehemu ya kile kinachoitwa haki yetu, mfumo nilijua ni mchezo tu, lakini haya ndiyo yalikuwa maisha yangu. Kucheza na Alec alivunjwa mali yake, alichukuliwa hata hakuwa na pesa, kuajiri wakili. Haya yote yalikuwa ni kumfanya Alec kuzungumza juu ya mwingiliano wake na mgeni, yote aliyojifunza, lakini kwa sababu fulani Alex alisema hapana kwao. Baada ya miaka 2 ya kesi yeye kupotea, ilinibidi kutumikia nusu ya miezi yangu 12 hukumu kufuatia kesi hiyo. Maana kwa kweli alikuwa na muda wa kutosha tathmini upya hali yangu kuhusiana na kuandika hadithi hii kwa undani wake wote. Haikuwa tena jambo la faragha duniani, alikuwa na haki ya kujua na ndicho kilichomsukuma kufanya hivyo, kuandika kitabu chake hivyo. Hata kama hii ilikuwa yote tamthilia na kutunga, kwa nini shirika hilo jaribu sana kumfanya azungumze hivi kabla hajachapisha kitabu chake The Only? Hoja yenye mantiki ni kwamba waliamini kauli ya Alex na kutaka habari kutoka kwake mbaya sana. Heck, kama wangeweza kumteka nyara na kumpeleka kwa tovuti nyeusi labda wangefanya hivyo, lakini ina maana Alec anasema ukweli, alikutana kweli aliens. Ukweli ni hii inaonekana zaidi kama hadithi kuliko ukweli. Alex alidai kuwa wanadamu wana uhusiano na aliens na kwamba wageni ni kuhusiana na wanadamu kutoka siku zijazo na kujua jinsi ya kusonga kwa wakati ni kuvutia. ETS Alec alikutana ni karibu kutoweka kwa sababu ya chaguzi zao. Mababu watu kutoka duniani walifanya hivyo, kurudi nyuma mara kwa mara ili kubadilika mambo. Kwa sasa ni bora. Wanaweza kufanya maisha yao kuwa bora zaidi, ambayo ni ya kushangaza na sawa na karibu wote. Stevie, hadithi juu ya yote ambayo Alec anaandika katika kitabu chake kuhusu uhusiano aliokuwa nao na mgeni wa kike ambaye anasema alikuwa nje ya dunia hii nzuri katika kimwili na kimfano, hisia na mimi aina ya froze. Wakati jambo hili kama lilikuwa na uso akinitazama, kama nilivyosema hapo awali, kulikuwa na mazungumzo marefu juu ya uzazi, lakini sio hiyo inanifanya niongeze. Eye bro, ni hadithi hii nilikuwa kweli akitembea Eveline, nilikuwa natembea na joka mstari wa kwenda shuleni au kukatiza moja na moja kwa moja kwenye bustani hii kwenye joka hilo. Mstari ulikuwa ambapo wengine walipenda tu. Umeme ukaipiga, iwe ni mwanga ya mwanga ungekuja katika hifadhi hiyo na ingeweza kuvuta mawazo yangu kwake na jambo lililokuwa likitokea karibu yangu. Wakati watu wanasema oh, vizuri vipi, unaweza kwenda katika avotet au kitu bila mtu yeyote kukuona, kuwa mtoto wewe baada ya seagulls katika hilo wewe fahamu ukiwa mchanga na upo kwenye bustani hii. Ilikuwa karibu na bandari UUNST na kulikuwa na seagulls katika hifadhi hii na nilikuwa nikiwafukuza na wakati wowote mwanga huo katika hifadhi hiyo ungefanya, ingewaka seagulls katika hiyo katika bustani, ingeganda. Kwa hivyo kulikuwa na aina fulani ya hati miliki ya kuingiliwa kwa wakati imewekwa hapo, ambapo ni wazi wakati wangu haukubadilishwa na viumbe vilivyotoka humo, nuru haikubadilisha zao harakati, lakini kila kitu karibu yangu kilikuwa ni wazi frozen. Hivyo ningeweza kufikiria tu kwamba mtu yeyote nje ya yangu hiyo mzunguko wa kwamba vortex pengine ilikuwa wakati wangu, pengine ilikuwa elfu au mara 100,000 haraka kuliko yao. Kwa hivyo ninapaswa kufikiria kuwa mahojiano ni saa moja, kiungo cha kuangalia jambo zima ni katika maelezo hapa chini inaonekana haikuwa hivyo. Mara ya kwanza alikuwa ameshuhudia UFO tukio, alipata uzoefu kama mtoto ambapo alikuwa pekee kuona alien. Ghafla anakumbuka yake kukutana na wageni alipokuwa mtoto. Sijui ni kama uongo kwangu na bila shaka kujua zaidi kuhusu kukutana huku ulilazimika kusubiri na nunua toleo lake la tatu la kitabu. Hadithi anayosimulia katika mahojiano hayo ana mashimo mengi. Mbona yeye pekee ndiye alishuhudia wageni hawa katika hifadhi? Yeye inadai kuwa mambo yalikuwa yanasibu na yanatokea mara chache, lakini basi tena katika huo huo taarifa inazungumzia jinsi seagulls angeganda kila taa inapowaka. Mazungumzo Kama haya hutokea kawaida au yeye amepitia jambo hili zaidi ya mara moja na wakati huo huo ilikuwa yake mara ya kwanza hakuwa na maana hata kidogo, hata madai kuwa yametayarishwa na wageni alipokuwa mdogo, akijaribu kujenga historia ya maisha yake kabla yake utekaji nyara maarufu ili kuunda simulizi kwamba alikusudiwa tangu zamani kwa ajili hiyo tukio lililotokea katika maisha yake kama kabla ya filamu nzuri niliyokuwa nayo. Alisoma kutoka umri huo wa miaka 5 hivyo. Unaweza aina ya kusema kuna kitu kitatokea baadaye ndani yangu maisha ambayo walikuwa wanajaribu kunitayarisha kwa maana nadhani hivyo, ingawa wewe ni wewe ukubali mambo haya kama mtoto wa miaka 5 nilisahau tu juu ya mambo hayo baadaye maisha ya watu wazima na maanisha sasa sisemi, na ukweli sahihi ambao wageni hawana kuwepo au kukanusha madai mengi kutoka kwa wengine. Ulimwengu ni mkubwa sana kuwa pekee ndani yake, lakini kuhusu Alex Stories Annulled zipo nyingi tu mashimo yanayoinua yangu nyusi. Uzoefu wake halisi wa kutekwa nyara, sauti riveting na halisi kwa kuzingatia habari iliyoshirikiwa katika kitabu chake Lakini Lini, unahusisha uzoefu aliokuwa nao kama mtoto, uzoefu anaodai kuwa nao wamesahau katika mchanganyiko hadithi kuanza kupoteza uwezo wake na kukufanya ujiulize kama kweli alitekwa au ni mwandishi mzuri tu. Maana sitadanganya, kitabu ni kusoma vizuri, na hata kama wewe usiamini katika hadithi yake ya kuwa kutekwa nyara, kitabu chenyewe hufanya kabisa riwaya nzuri ya uongo ama nitaondoka. Alien ghafla anakumbuka yake kukutana na wageni alipokuwa mtoto, sijui inasikika pia samaki kwangu, na bila shaka kujua zaidi kuhusu kukutana huku ulilazimika kusubiri na nunua toleo lake la tatu la kitabu. Hadithi anayosimulia katika mahojiano hayo ana mashimo mengi, mbona yeye pekee ndiye alishuhudia wageni hawa katika hifadhi? Yeye inadai kuwa mambo yalikuwa yanasibu na yanatokea mara chache, lakini basi tena katika huo huo taarifa inazungumzia jinsi seagulls angeganda kila taa inapowaka. Mazungumzo kama haya hutokea kawaida au yeye amepitia jambo hili zaidi ya mara moja na wakati huo huo ilikuwa yake mara ya kwanza hakuwa na maana hata kidogo, hata madai kuwa yametayarishwa na wageni alipokuwa mdogo, akijaribu kujenga historia ya maisha yake kabla yake utekaji nyara maarufu ili kuunda simulizi kwamba alikusudiwa tangu zamani kwa ajili hiyo tukio lililotokea katika maisha yake kama kabla ya filamu nzuri niliyokuwa nayo. Alisoma kutoka umri huo wa miaka 5 hivyo unaweza aina ya kusema kuna kitu kitatokea baadaye ndani yangu maisha ambayo walikuwa wanajaribu kunitayarisha kwa maana nadhani hivyo, ingawa wewe ni wewe ukubali mambo haya kama mtoto wa miaka 5. Nilisahau tu juu ya mambo hayo baadaye maisha ya watu wazima na maanisha sasa sisemi. Na ukweli sahihi ambao wageni hawana kuwepo au kukanusha madai mengi kutoka kwa wengine. Ulimwengu ni mkubwa sana kuwa pekee ndani yake, lakini kuhusu Alex Stories Annulled zipo nyingi tu mashimo yanayoinua yangu nyusi. Uzoefu wake halisi wa kutekwa nyara, sauti riveting na halisi kwa kuzingatia habari iliyoshirikiwa katika kitabu chake Lakini Lini unahusisha uzoefu aliokuwa nao kama mtoto, uzoefu anaodai kuwa nao wamesahau katika mchanganyiko hadithi kuanza kupoteza uwezo wake na kukufanya ujiulize kama kweli alitekwa au ni mwandishi mzuri tu. Maana sitadanganya, kitabu ni kusoma vizuri, na hata kama wewe usiamini katika hadithi yake ya kuwa kutekwa nyara, kitabu chenyewe hufanya kabisa riwaya nzuri ya uongo ama nitaondoka. Wewe kwa neno kutoka kwa Lord Admiral Hugh Norton, mkuu wa zamani wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza na mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya NATO, kuna uwezekano mkubwa kwamba tunatembelewa na tumetembelewa kwa wengi miaka na watu kutoka anga za juu na ustaarabu mwingine. Wao ni akina nani na wanachotaka kiwe mada ya uchunguzi mkali wa kisayansi na sio mada ya kuchapishwa na magazeti ya udaku. Kwa hiyo unadhani alitekwa nini au ni mkubwa tu mwandishi? Shukran kwa kutazama hadithi hii. Unaweza subscribe kwa hadithi zingine zijazo. Karibuni.